Bwana we.
Wamerejea. Bakari Nondo Mwamnyeto alikuwa hayuko sawa, lakini wananchi kama vile ndio wamemkosea.
Oho. Hayupo sawa nini?
Saikolojia ilikuwa iko sawa. Mechi iliyopita dhidi ya JKT aligoma kabisa kucheza na akaondoka kambini, Na simu akazima kabisa Wakaambia viongozi, kwa kweli siko sawa, mashabiki na wanachama wananisema sana, naweza nikafanya tena tukio lingine la kustaajabisha, nikaonekana mbaya milele na career yangu ya soka ikafia hapa hapa.
Kambini, ndio. Kabisa. Na hawa mashabiki, nakumbuka ilitokea kwa kama si Mzee Dalali, basi Ismail Aden Rage. Wakati ni kiongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, watu walimtaka ajiuzuru kwa sababu walikuwa wanapitia kipindi kigumu, kwa maana hawapati matokeo. Lakini akagoma. Anakuambia siku moja, siku ambayo kesho yake asubuhi alijiuzuru, alirudi nyumbani akaona watu wamepaka kinyesi nyumbani kwake.
Nyumba yake.
Kwa hiyo Mwamnyeto naweka jiami kama hii nilijifunga, mkazungumza, unaenda tena kucheza mechi nyingine, alafu mechi ilikuwa inafuata ilikuwa ya JKT Tanzania.
Mechi ngumu ilikuwa robo finali.
Mechi ngumu, yes, robo finali.
Hatari hiyo.
Na yeye kayapima, akachungulia akaona,
Yanga ije kupata ushindi ilikuwa pale. Wanakwenda kuvunja mwiko. Alafu labda unaenda unachomeshwa, nafikiri ingekuwaje.
Mambo yasiwe mengi. Ya nini?
Lakini inatakiwa wakumbuke, Kuna mechi muhimu kweli kweli, goli imefungwa na Bakari Nondo Mwamnyeto.
Ndio.
Aliwanusuru dhidi ya mtani wao.
dhidi ya Simba,
Na nipata uzuri.
Nafikiri kama asinge score sasa hivi tungekuwa tunasema Simba anaongoza ligi.
Si unanielewa vizuri?
Ndio.
Sasa imagine. Imagine kaka. Imagine kaka. Mchezaji anawanusuru kwenye timu kubwa namna hiyo, bado akikosea mara moja mnamuona hafai. Mashabiki tuelewe.
Mpira ni mchezo wa makosa.
Mpira ni mchezo wa makosa.
Ndio.
Lakini mimi binafsi sijai kuona kiwango tofauti cha huyu Mwamnyeto.
Mwamnyeto Ni yule yule Mwamnyeto.
Mwamnyeto ndo huyu huyu. Sasa kwa nini hamumzoei?
Sema wakati mwingine mchezaji atakiwa kuzoelewa.
Sasa lakini itakiwa ndo yeye huyo huyo. Yaani Sisco ndivyo alivyo na madhaifu yake kama hivi unavyoniona. Katalambula ndivyo ulivyo na madhaifu yako. Huenda unavyochambua kuna watu unawakwaza kweli kweli.
Ndio.
Huenda Sisco anavyochambua kuna watu unawakwaza kweli kweli.
Lakini katika hili la Mwamnyeto, ifike wakati kitu kimoja inabidi kichukue nafasi.
Lakini ndivyo.
Kwa maana Mwamnyeto lazima ajue pale yupo kazini.
Yes, very sure.
Hayupo kwa ajili ya kuonewa huruma.
Very sure, very sure.
Yes, tekeleza majukumu yako upate haki yako.
Haki yako. Kuna haki na wajibu.
Kuna haki na wajibu.
Haki na wajibu. Tekeleza upate haki yako.
Tekeleza wajibu wako, Sasa tukiondoa kumhurumia, ana madhaifu, alifanya mazuri nini, kuna wakati ikifika tu basi level yako kama imeshuka, ondoka ulipo, nenda sehemu ambayo unaona unaendana napo.
Unastahili.
Kwa sababu tuna mifano dhahiri. Leo hii tunamzungumzia Balama Mapinduzi Kipenseli, mmoja wa wachezaji ambao alirudisha furaha ya mashabiki wa Young Africans dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwenye sare ya 2-2.
Very sure. Sawa.
Sasa hivi yupo wapi?
Yuko zake nani yuko?
Yupo zake Mashujaa.
Mashujaa.
Yes, kwa hiyo unaweza ukaona tayari mwenyewe ashajichuja akaona kwamba
Kwa sasa, daraja langu mimi ni timu za design hii.
kwa sasa daraja langu, Design hii ameenda na baadhi ya wachezaji wengine.
Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo kwake Bakari Nondo Mwamnyeto Ajitathmini.
Ajitathmini.
Sitaki kwamba mi sitaki tukae, mi sipindishi. Ya mi sitaki tukae eti bwana huyu mbona alifanya vizuri tumuonee huruma. Ile ni kazi. Kazi ipo kwa ajili ya kuonea huruma.
Kabisa.
Kwa sababu ukifanya makosa ya kujirudia rudia, ukafanya timu ukakosa ubingwa, hatuwezi tukakaa tumuhurumie sijui nini. Kwa sababu kuna watu wanapoteza maisha kupitia Young Africans. Kuna watu wanafilisika kwa ajili ya Young Africans.
Very sure.
Kuna watu wanapata magonjwa makubwa, magonjwa ya moyo na kadhalika kwa sababu ya Young Africans.
Sababu ya Yanga. Very sure,
Sasa kwa nini mtu mmoja aonewe huruma kwa ajili ya nini? Kwa hiyo Mwamnyeto lazima ajitathmini. Na mimi binafsi kwangu mimi nafikiri kwa Bakari Nondo Mwamnyeto na kwa future ama kwa vile ambavyo Young Africans wanailenga kuiangalia miaka miwili mitatu ya mbele, simuoni Mwamnyeto akiwa anaendana na Young Africans. Kwa maana kama first selection, lakini kama backup anaweza kaa kama backup, lakini unajua changamoto ya backup ni nini? Kama ukiwa upate nafasi unasubiri mpaka mchezaji aumie, Hiyo nao shida kwa sababu benchi limekuwa likiwamaliza wachezaji.
Fit kwa asilimia mia.
Yes, Unakuwa upo fit kwa asilimia 100.
Kwa hiyo maboko tutayaona sana.
Yes, tutayaona sana. Kwa hiyo kwa Mwamnyeto kujitafakari sidhani kama ni sahihi, kwa sababu Young Africans analipwa pesa nyingi. Akitoka hapa akaenda timu za kawaida Coastal Union na kadhalika, aweza akalipwa pesa pale. Kwa hiyo sitarajii kuona kama Mwamnyeto anaweza akakaa akajitathmini, yeye yupo tu. Ila kwa hiyo Young Africans to pengine labda anaweza akajitathmini na akaona anafanya nini.
Na nikuibie siri Katalambula Yusufu Bakari Nondo Mwamnyeto ndio kitasa cha boli kinacholipwa hela nyingi kwa wachezaji wanaocheza eneo la nyuma kama mzawa. Ndio beki ghali wakati. Nipata uzuri.
Kumbe anapokea mpunga mrefu Basi wana haki ya kununa mashabiki.
kabisa. Yani beki ghali wakati mzawa. Elewa neno
mzawa, El Capitano.
Sijajua kina Rushine Lock na wengine, lakini wale wachezaji wakati wazawa Kama
Hao wanakulala nyingi kaka. South Africa kule kuja huku.
Kama anapitwa basi nafikiri Dickson Job alivyoongeza mkataba mara ya pili, lakini kwa kumbukumbu ambazo niko nazo Bakari Nondo Mwamnyeto ndio beki ghali kwa mabeki wa kati na ndio beki ambaye alihamishwa kwa usajili mkubwa kutoka timu moja kwenda sehemu nyingine kwa mchezaji anayotokea ndani. Thamani yake amehamishwa kuja Yanga muda mrefu, lakini mpaka leo bado ile kiasi hakijafikiwa na beki yote wa ndani mzawa anayecheza kati pale.
Yeah, pesa nyingi sana. Yeah, pesa nyingi sana na ilichagizwa na wapinzani wao, kwa maana Simba pia alikuwa akimhitaji. Kwa hiyo Young Africans walihitaji kutumia nguvu zaidi kuweza kumpata. Lakini kiuhalisia tuwe wa kweli kwa kile ambacho amekitoa Young Africans na kile ambacho amekipata kwa Mwamnyeto, Young Africans hawajapata hasara.
Yes, kabisa.
Yes.
Mwamnyeto beki mzuri, amejitahidi sana.
Beki mzuri, alianza vizuri Sana, lakini changamoto ilianza ule mwezi ambao alimpoteza mke wake, akaja akampoteza na mtoto wake.
Aliwasaidia sana kimataifa.
Saikolojia haijakaa sawa, lakini tofauti na hapo amekuwa ni beki bora sana tangu alivyokuwa Coastal Union, amekuwa superb. Lakini mimi kauli yangu ni ile ile kwamba kila kitu kina mwanzo na mwisho, na Yes, na mchezaji kadri umri unavyozidi kwenda ndipo pia kuna vitu vinapungua, kwa maana energy yako inapungua na baadhi ya vitu wanasayansi wanajua zaidi.
kuna marefu sio na nchi.
Haikuwa rahisi kwa mchezaji kama Cristiano Ronaldo kukubali kuondoka bara la Ulaya, haikuwa rahisi. Kaamua kwenda Saudia kwa sababu anajua, na kuna kauli inasema kwamba mdenguaji mzuri ni yule ambaye anajua wakati sahihi wa kuondoka jukwaani. Leo hii tunazungumza Pep Guardiola ametangaza rasmi kuondoka Manchester City mwishoni mwa msimu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ameshajua nini ambacho kinaendelea. Ameona Mikel Arteta kile ambacho upo nacho. Kuna Xabi Alonso ambaye amekuja na klabu ya Chelsea, lakini yeye mwenyewe pia kila kitu ameshachukua Manchester City. Kwa hiyo kama unajaribu kwenda msimu uliopita, msimu unaokuja, alafu unashindwa, unaondoka trophy race, kwa maana uchukue kitu chochote, inakuwa ni ngumu kuondoka kwa muda huo. Alifanya hivyo Jurgen Klopp, aliondoka akiwa ameiacha mikono salama na kadhalika. Kwa hiyo kwake Bakari Nondo Mwamnyeto pia si dhambi kama akiona haya anaendelea kwa mashabiki. Nataka nimuone kwenye mchezo dhidi ya Singida Black Stars Ijumaa, Yes, kama atapata nafasi.
Kama atapata nafasi.
Na akiipata nafasi kama mashabiki watamzomea na kadhalika, naamini saikolojia yake itazidi pia kuwa dhaifu hali, na kwangu naweza nikasema ni wakati sahihi yeye kuweza kutafuta timu nyingine. Sidhani kama anaweza akakosa timu. Anaweza kaenda Singida na akapata nafasi akacheza vizuri sana.
Sawa. Tunamweka kando Bakari Nondo Mwamnyeto, kitasa cha boli. Mwingine pia amerejea kwa maana Israel Patrick Mwenda, mchezaji ambalo lilisimangwa kweli kweli. Mashabiki hawa kuna wakati ulikuwa wanampamba Israel Mwenda, miongoni mwa mabeki katili hatari kweli kweli, cheza dakika nyingi, beki bora lina assist nyingi, lakini alivyokosea tu zidi ya mtani klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, maneno yote mabaya, maneno yote ya kero, karaha juu yake Israel Patrick Mwenda.
Beki bora kuwahi kuwa ndio Mwenda hatari. Israel Mwenda
Patrick Mwenda amerejea na yeye anajitahidi, Anajitahidi.
beki chuma, Defender man.
Naye amerejea.
Ya, na kwa Israel Patrick Mwenda urejeo wake umetushtua kwa sababu alivyokuwa anakosekana tulikuwa tujui nini ambacho kinaendelea.
Okay.
Lakini nimeona Young Africans wamepost kwamba Israel amerejea. Amerejea kutoka wapi? Wao wenyewe ndo wanajua. Ima alikuwa kikaangoni ama vipi, na si dhambi kwa sababu nakumbuka kuna mechi Marehemu Zakarias Pop, Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, aliwahi kuwaita wachezaji wa Simba akawaweka chini, akaanza kuwaambia, akawaweka kikao kwamba wewe hiki sio kiwango chako. Hadi Chama akamwambia wewe unaumwa mfuko, wewe sio Chama ambaye tunakujua, shida ipo wapi? Kwa hiyo vitu vipo. Kwa hiyo hata yeye kwa Israel tuliona tu amekosekana kwenye mechi, tukaambiwa kwamba hayupo kambini na kadhalika, pengine labda aliwekwa kikangoni na kuhojiwa imekuwaje Israel ambaye mnakuja uwezo ukafanya kosa kama lile kuruhusu kwenda kufungwa. Kwa hiyo nawaelewa Young Africans, sio kila kitu anaweza wakakiweka hadharani. Kuna vitu vingine anavimaliza wao wenyewe kimya kimya. Kwa hiyo kwa Israel Patrick Mwenda nafikiri wamejiridhisha kile ambacho kilizungumzwa na watu, kwa sababu kuna maneno yalizungumzwa. Kuna wale ambao walisema itakuwa labda alikula rushwa, Yes, ametembezewa mlungula na yes, maneno ya soka.
Ametembezewa mlungula. Maneno ya soka bwana hayo.
Wengine wakafika mbali akasema au labda ana mapenzi na Simba bado na yes na kadhalika. Kwa hiyo Young Africans mpaka anarudi, naamini tayari kuna vitu ambavyo wamejiridhisha, wakaona ni makosa tu ya kibinadamu ambayo huwa yanatokea na yanafanywa hata huko barani Ulaya kwenye baadhi ya vilabu.
Wamejiridhisha vizuri. Sawa, lakini kwa Israel Patrick Mwenda ni vyema jitafakari, lakini pia asiwe anatoka toka mchezoni kwa sababu umri wake bado ni mdogo. Tunamtarajia kumuona kwa muda mrefu kweli kweli kwenye soka kama atajihusisha na kutokuwa makini, lakini pia saikolojia yake asipoiseti kuwa sawa kukabiliana na kila hali kila nyakati, basi tutarajie mabaya kweli kweli. Yani kwa maana huenda kastafu soka ama kumaliza soka lake kwenye umri mdogo, hasa akiwa kwenye hizi timu zenye pressure zaidi, kwa maana ya Simba pamoja na Yanga, timu ambazo hazina uvumilivu.
Yanga
Wao wanachojua wao ndo wanastahili kushinda kila mchezo.
Sahihi.
Ndio maana Young Africans hakuwahi kufungwa kabisa. Lakini baada ya kufungwa na Dodoma kana kwamba ilishafungwa mechi 6 nyuma mfululizo. Yaani watu hawaelewani, watu wamevurugwa. Sasa unajiuliza acha mambo yako.
Anafungwaje?
Yaani wewe tu ndio ushinde duniani kote, huo mpira uko wapi? Yaani wewe umeusikia wapi?
Hamna kitu kama hicho.
Nilipata uzuri.
Yes.
Nyinyi mkifungwa mtafutie mtu kumdondosha Juma Bovu, wale wenzenu wakifungwa mnaona raha.
Huyu ndo sababu.
Hivi timu zote mnazozifunga Young Africans zilikuwa zinadondoshana majumba. Kungekuwa na ligi hapa watu wangekuwa shatimuana timu zote mara viongozi.
Tungetafutana.
Bana ndio hivyo.
Ndio.
Na tuwapatie hilo taarifa njema kwa mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga, wachezaji wao wamerejea ambao walikuwa hawako kikosini.
Ndio.
Waendelee pia kutamba nao, na mimi sina la ziada katika Lambo la Yusufu. Na nikwambie tu kwamba tukutane tena muda na wakati mwingine. Waila lika.
Maasalam.
Maasalam.